Yule uliyempatia kisogo sasa anza kujipendekeza, mpe tabasamu, anza kumweleza kwa nini hukumchagua yeye, kwa nini ulimpotezea. Halafu shika mkono wake, mwambie jirani, o jirani, mimi ni mtendakazi pamoja na Mungu. Wazo la kuwa mtendakazi pamoja na Mungu, wapendwa, linaanza kabla dunia haijaingia kwenye dhambi. Mungu, Mwanzo sura ya kwanza na ile sura ya pili, Mungu anaiumba dunia yote kwa ukamilifu wake. Na baada ya dunia yote kuwa imeumbwa kwa ukamilifu wake, Mwanzo sura ya pili fungu la 17, Mungu anampatia mwanadamu wajibu. Anasema, mimi baada ya kuumba, wewe kazi yako ni kuisimamia na kuilima bustani, ni kuisimamia na kuitunza bustani. Kwa hiyo Mungu anasema, ninajua mwanadamu huna nguvu ya kuumba, huna mamlaka ya kuumba, huna uwezo wa kuumba, mimi nitaweka vyote. Na baada ya Mungu kuweka vyote, anamuweka mwanadamu kusimama kwenye bustani kwa niaba yake, ili viumbe vyote vinapomtazama mwanadamu vione nguvu na uwezo wa Mungu, maana mwanadamu amepewa wajibu wa kuisimamia, kuilima na kuitunza bustani iliyoumbwa na Mungu. Aha, kwa hiyo kazi ya Mungu ni nini? Kuumba. Kazi ya mwanadamu ni nini? Kusimamia na kutunza. Kama tuko pamoja sema amina. Baba, sasa tunaomba useme kutoka katika korido za mbinguni, nasi tuisikie sauti yako ikituita kutoka katika dhambi, uangamivu na uasi, na kutukaribisha katika haki yako. Ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Matendo sura ya 17 fungu la 24 na 25. Mungu aliyoifanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Waliosikia fungu waseme amina. Fungu liko wazi ya kwamba Mungu hamtegemei mwanadamu kwa kitu chochote. Ameenda mbali hata kusema hata kwenye makanisa na mahekalu yaliyojengwa, Mungu hajafungiwa humo ndani. Ni Mungu anayemiliki na kutawala dunia nzima. Na anasema mwanadamu hawezi kumtumikia Mungu. Hakuna favor mwanadamu anaweza kumfanyia Mungu. Hakuna msaada mwanadamu anayeweza kumpatia Mungu, kwa sababu Mungu hahitaji chochote. Kwa nini? Kwa maana ni huyu Mungu ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Sema amina. Zaburi sura ya 24 fungu la kwanza, Biblia iko wazi, nchi na vyote viijazavyo ni mali ya nani? Dunia na wote wakaao ndani yake ni mali ya nani? Vyote unavyoviona hapa, vinavyoonekana na visivyoonekana, Biblia inasema hivyo vyote ni mali ya Bwana. Hata pesa zilizoko kwenye akaunti zako ni mali ya nani? Kuna mtu amesema, "Hey, pastor, umesema nini?" Basi hata ng'ombe walioko kwenye zizi lako ni mali ya Bwana. Hapo ndo mmesema amina. Kwenye pesa, pastor, siende mbali huko. Zaburi 147 fungu la 4. Huyu Mungu huhesabu idadi ya nyota, huzipa nyota majina. Biblia inaposema Mungu anazipa nyota majina, anaongelea mamlaka yake, kwamba yeye ndiye aliyezitengeneza, na kwa sababu yeye ndiye aliyezitengeneza, basi yeye ndiyo mwenye mamlaka ya kuzipa majina. Zaburi, no. Hey. Hagai sura ya pili. Hagai sura ya pili fungu la 8. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali ya nani jamani? Asema nani? Fedha ni mali ya nani? Dhahabu ni mali ya nani? Fedha ni mali ya nani? Dhahabu ni mali ya nani? Fungua wallet yako. Fedha ni mali ya nani? Dhahabu ni mali ya nani?
Bahati mbaya tunaishi kwenye dunia iliyoathiriwa na dhambi kiasi kwamba wanadamu leo wanaamini ya kwamba dhahabu ni mali ya shetani, na hivyo ili waipate ni lazima watoe makafara na waingie kwenye mikataba na mashetani ili wapate dhahabu. Biblia inasema dhahabu ni mali ya Bwana. Wewe uliyeko Nyamongo, wewe uliyeko Geita, wewe uliyeko Kahama, wewe uliyeko Chunya, Biblia inasema hauhitaji kumpigia shetani magoti, maana hata hiyo dhahabu unayoitafuta ni mali ya nani jamani? Kuna mtu anasema, pastor, una uhakika gani? Fungua Mwanzo. Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili fungu la 10 ni kuonyeshe namna dhahabu ilivyo mali ya Bwana. Unajua shetani ametudanganya sana. Shetani kule kwenye machimbo kuna umizimu wa hali ya juu, kuna makafara ya hali ya juu, na kuna watu wamemwacha Mungu, wameenda njia ya shetani wakidhani kwamba dhahabu imewekwa hapa duniani na shetani na wanaopewa dhahabu. Ngoja nikwambie, wewe kama shughuli yako ni kuchimba, umeombewa leo madhabahuni, kama una mikataba, una makafara, yavunje kwa jina la Yesu, na hiyo dhahabu Bwana atakupatia, maana dhahabu ni mali ya nani? Mwanzo sura ya pili fungu la 10 mpaka la 12. Ukatoka mto katika Edeni. Na hapa Mwanzo sura ya pili bado dunia haijaingia kwenye dhambi, ndio uumbaji tu umekamilika. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika vichwa vinne. Jina la wa kwanza ni Pishon, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila. Twende pamoja. Ambako kuna nini? Fedha ni mali ya nani? Na dhahabu ni mali ya nani? Kabla dunia haijaingia kwenye dhambi, Mungu akaweka mito na akaweka eneo linaloitwa Havila, na huko huko ndio Mungu alikuwa ametandaza dhahabu. Na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito vya shohama. Yaani Biblia inachotaka ujue ni kwamba vito vyote vya thamani vilivyo chini ya ardhi ni mali ya Mungu. Hivyo basi nimesimama hapa kukuambia ya kwamba mwili wako ni mali ya Bwana. Mimi nikifika mahali nikisema ni, wewe unamalizia mali ya Bwana. Hata kule kwenye kituo nikisema ni, unamalizia ni mali ya Bwana. Mwili wako ni, muda ni, karama na talanta ulizo nazo ni, mazingira na dunia inayotuzunguka ni, mali na fedha tulizo nazo ni. Haleluya! Hivyo basi katika mambo yote na katika vyote ni lazima heshima na utukufu wa Bwana vidhihirike. Na Paulo analiweka hili wazo vizuri katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na fungu la 9, ile sehemu ya kwanza. Biblia inasema maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Yaani Mungu anaubia na mwanadamu. Mungu ni mubia wangu, Mungu ni mubia wako. Mungu anasema wewe ni mtendakazi pamoja na mimi. Kuna vitu ninakupatia wewe, kazi yako ni kuvisimamia na kuviendesha. Ashukuriwe Mungu anayeumba na kunipatia mimi nafasi ya kusimama kwa niaba yake. Hivyo basi, ili udhihirishe ya kwamba una ubia ulio bora pamoja na Mungu katika mali ulizo nazo, ni vyema uijue mambo ya zaka pamoja na sadaka. Maana hayo ndiyo yatakayothibitisha ya kwamba wewe ni mbia mwaminifu kwa Mungu wako. Kama umenielewa sema amina. Wazo la zaka kwa mara ya kwanza kwenye Biblia linaonekana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 14.
Lutu amekamatwa na maadui na Abrahamu anapata taarifa kwamba ndugu yake ametekwa na amechukuliwa mateka. Ibrahimu anakusanya jeshi la wanaume waliokuwa nyumbani mwake na anakwenda kumuokoa Lutu, na anapokwenda kule anawageuza wale waliokuwa wamemchukua ndugu yake mateka na yeye anawateka mateka. Halafu anaporudi, Mwanzo sura ya 14 fungu la 18, Biblia inasema na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nani jamani? Melkizedeki anamkumbusha Ibrahim, japo ninakubariki, ninakubariki kwa jina la Mungu muumba wa mbingu na nchi. Nakubariki kwa jina la Mungu anayemiliki na kutawala vyote. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la ngapi jamani? La 10 la vitu vyote. Ibrahimu anatoa fungu la 10 kama mwitikio wa baraka zilizotoka kwa Mungu muumba mbingu na nchi. Kama umenielewa sema amina. Ibrahimu anaporudisha fungu la 10 ambalo linaitwa zaka, anarudisha kama mwitikio wa baraka za Mungu. Mwanzo sura ya 28. Mwanzo sura ya 28. Na ngoja nikwambie, huwezi ukamtolea Mungu kwa uaminifu mpaka utakapotambua vyote ni vya kwake. Hivyo unapotoa unarudisha kutoka kwa vilivyo vyake. Mwanzo sura ya 28 fungu la 20 mpaka 22, Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa, na katika kila utaka, sio kila nitakachotafuta, sio kila nitakachopata, sio kila nitakachoshinda, sio kila nitakachomiliki. Yakobo anasema na katika kila Mungu utakalonipa, hakika nitakutolea wewe sehemu ya ngapi? Walionielewa waseme amina. Zaka unairejesha kwa Mungu ukisema, Mungu hakika umenibariki. Mtu anayepewa na Bwana na harejeshi zaka, huyo amekataa kukiri kwanza kwamba Mungu amembariki. Mbili, amekataa kukiri kwamba alivyo navyo amepewa na Bwana. Mgeukie jirani yako, hata huko kwenye kituo, mgeukie jirani yako, mtazame usoni, mwambie jirani, we jirani, wewe ulivyo navyo umepewa na Bwana au umetoa kwa shetani? Kama umepewa na Bwana, rudisha fungu la 10 ambalo ni zaka. Huyo jirani ameelewa? Kama ameelewa sema amina kwa niaba yake. Sasa wapendwa, ni lazima niwaambie ya kwamba zaka ni takatifu. Yaani katika mambo matakatifu zaka pia ni nini jamani? Na vitu vitakatifu ni vitu ambavyo vimewekwa pembeni kwa makusudi maalum kwa ajili ya Mungu. Ndio maana ndoa ni takatifu, Sabato ni takatifu, zaka ni takatifu, nyumba ya ibada, kanisa ni nini jamani? Vimetengwa, vimewekwa pembeni. Kwa hiyo kwenye zile pesa zako, kwenye yale mazao yako, kwenye ile mifugo yako, kwenye ile miparachichi yako, ni lazima ujue kipi ni cha Mungu na ni kipi sio cha Mungu. Mambo ya Walawi sura ya 27 Fungu la 30 mpaka 34. Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya nani wapendwa? Zaka ni ya nani? Ni ya kwako wewe uliye nayo? Ni ya Bwana. Ni takatifu kwa nani? Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Tena zaka yote ya ng'ombe au kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10, watakuwa ni watakatifu kwa nani? Hataangalia kwamba ni mwema au kwamba ni mbaya. Kwenye zaka anasema usiangalie kwamba huyu ng'ombe ni mnene, ni mwembamba, ili mradi ndiye ameangukiwa wa 10, huyo ni wa Bwana. Sema amina. Wala hatambadili, na kama akimbadili na yoyote, ndipo wote wawili, huyo na huyo waliobadiliwa, watakuwa ni watakatifu, hatakombolewa. Haya ndiyo maagizo Bwana aliyomwagiza Musa kwa ajili ya wana Israel katika mlima Sinai. Haya maagizo siyo ya mchungaji Baraka, siyo mapokeo ya dini. Haya mambo yanayosema zaka ni takatifu na inapaswa kuwekwa pembeni kwa ajili ya makusudi ya Bwana, siyo maagizo yetu, ni maagizo ya Bwana. Sahau yote, ila ondoka na wazo hili ya kwamba zaka ni fungu la 10 na hiyo ni takatifu kwa Bwana. Usiiguse wala usiile wala usiitumie, na haijalishi ni mwema au ni mbaya, ili mradi hiyo ndiyo sehemu ya 10, hiyo ni takatifu kwa Bwana, na ndivyo Bwana alivyoagiza. Ningekuwa Pastor Singo ningesema hilo ndilo neno la Bwana. Sasa kazi ya zaka ni nini? Kazi ya zaka ni nini? Hesabu sura ya 18 fungu la 21. Jana tulijifunza habari ya Walawi. Tukaambiwa Walawi hawatakuwa na ardhi, hawatakuwa na shamba, hawatakuwa na urithi wowote. Bwana ndiye urithi wao. Kazi ya zaka ni nini? Hesabu sura ya 18 fungu la 21. Na wana Walawi, wale ambao hawana urithi, wale ambao waliambiwa kuanzia sasa mtafanya kazi kama makuhani katika hekalu la Bwana. Si ndivyo Bwana alivyosema? Nyie hamtaenda vitani, hamtalima mashamba, kazi yenu itakuwa ni kufanya huduma za hekaluni, kumpatanisha Mungu na mwanadamu. Hesabu 18:21 anasema, na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israel kuwa urithi wao. Zaka ni takatifu kwa Bwana, na kwa sababu urithi wa Lawi ni Bwana, Bwana anasema nimewapa wana wa Lawi zaka kuwa urithi wao badala ya huo utumishi wa utumikao. Wengine wakienda mashambani, Lawi anakwenda hekaluni. Wengine wakienda kwenye migodi, Lawi anakwenda kufanya huduma ya hekaluni, kwa sababu hawana kazi nyingine. Zaka ndio urithi wao. Maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Kazi kuu ya zaka ni kwa ajili ya kuhudumia wale wote ambao wameitikia wito wa Mungu na kuifanya kazi yake ya Injili. Warumi sura ya 10 fungu la 14 mpaka 15, Biblia inasema, basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Kwamba watu watamuitaje Mungu wasiyemwamini? Na watu watamwaminije Mungu ambaye hawajamsikia? Na watamsikiaje huyo Mungu kama hawajahubiriwa habari njema ya wokovu? Hawa watu wa Lawi kazi yao ilikuwa ni kuhubiri habari njema. Kazi yao ilikuwa ni kufanya huduma za hekaluni. Hawakupaswa kufanya shughuli nyingine isipokuwa kazi ya Mungu. Na hawa ambao wameyatoa maisha yake kwa ajili ya kazi ya Mungu, kazi ya Injili, hao ndio wameambiwa zaka itawasaidia. Tena fungu la 15 inasema, tena wahubirije wasipopelekwa?
Hawa Walawi hawa ambao hawalimi, hawana biashara, hawana chochote, watahubirije kama zaka hazijawapeleka kufanya kazi ya Injili? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Kazi ya zaka ni kuwasaidia wapeleka Injili kuipeleka. Ndiyo maana haitumiwi na wengine isipokuwa wale walioyatoa maisha yao kumtumikia Mungu kama wahubiri wa Injili. Walionielewa waseme amina. Sasa pamoja na hayo, kuna utaratibu maalum wa kuitumia hii zaka. Eti kwa sababu mimi ni mhubiri wa Injili na ndio nimekuja hapa, haimaanishi kwamba eti mtoe zaka niichukue hapa niende nayo. Huo sio mpango wa Mungu. Najua wapo watumishi ambao wanahubiri Injili na matoleo yakitoka wanayatia kapuni wanaondoka nayo. Huo sio mpango wa Mungu wala sio mpango wa Biblia. Ingekuwa hivyo, lo, mbona ningekuwa mbali. Dr. Magomere. Eti kwamba kila kinachotolewa hapa ni halali yangu. Hey, ningekuwa nimevaa suti hizi zilizochakaa chakaa, ningekuwa ninawaka balaa. Tena nawape habari njema, lile kanisa letu lile leo tumevuka milioni 10. Tunamjengea Bwana nyumba ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo milioni 10 sio yangu. Na ndio maana hata nilisema msiweke kwenye akaunti yangu, iende huko. Wapi? Ngoja nikwambie zaka inapelekwa wapi. Zaka haipelekwi mifukoni mwa Walawi moja kwa moja. Zaka haipelekwi mifukoni mwa wahubiri wa Injili. Hiyo sio ya kibiblia. Ngoja niwafundishe Biblia inasema nini. Tufungue Nehemia sura ya 10 fungu la 37 na 38. Tena Nehemia sura ya 10 37 38. Sikia kwa makini. Tena tuyalete malimbuko ya unga wetu na sadaka zetu za kuinuliwa na matunda ya mti ya namna zote, mvinyo na mafuta na kwa makuhani. Tunavileta kwa makuhani hapo nyumbani kwa nyumba ya Mungu wetu. Aha. Na zaka za ardhi yetu kwa Walawi, kwa kuwa hao Walawi wazitwaa zaka mijini mwote mwa kulima kwetu. 38. Naye kuhani mwana wa Haruni atakuwako pamoja na Walawi watwaapo zaka Walawi. Sikia, nao Walawi wataipandisha zaka ya hizo zaka nyumbani mwa nani? Tena sio nyumbani mwa Mungu wetu tu, vyumbani, katika nyumba ya hazina. Fungu hili linasema mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, zaka ikitolewa hapa na mimi ndio mchungaji wa hapa, haimaanishi niichukue nianze kuitumia. Hiyo zaka ikikusanywa hapa, ichanganywe na iliyokusanywa Mbeya, ichanganywe na iliyokusanywa Songea, ichanganywe na iliyokusanywa Makambaku, iletwe mahali pamoja ili iwasaidie watumishi wa Injili wa maeneo yote. Habari njema ya ufalme inapaswa kuhubiriwa ulimwenguni wapi jamani? Kote. Na wahubiri wa Injili ulimwenguni kote inabidi wahudumiwe na hii zaka. Kwa hiyo ukitoa zaka hapa, lazima ifike mahali ambapo itamsaidia mchungaji aliyeko Nigeria kupeleka Injili. Iletwe, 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 inaletwa ghalani. Kama umenielewa sema amina. Haya mambo yetu umekusanya hapa, unakaa tena unapiga mahesabu wewe na mke wako na watoto wako, mnaanza kutumia. Sio mpango wa Mungu. Zaka ilikusanywa kutoka Israeli kote ikaletwa, halafu Walawi ndio wakapewa chakula chao kutoka kwenye hiyo zaka. Na kama jambo la pili umelielewa vizuri hapo ni kwamba hata Walawi nao baada ya kupewa zaka, kwenye hiyo zaka waliopewa na wao walitoa zaka. Kwa nini usiseme amina? Maana wanasema Bwana, hata hii bado ni ya kwako, na kwa kuwa tunatambua ni ya kwako, fungu la 10 tunakupa. Kwa hiyo zaka haikusanywi sehemu moja na kuliwa hapo hapo, lazima iende ghalani mahali ambapo imevutwa na itasaidia injili kwenda kwa umbali zaidi zaidi ya maeneo hayo. Malaki 3:10, leteni zaka kamili wapi jamani? Leteni zaka kamili wapi jamani? Sio nyumbani kwa mchungaji. Leteni zaka kamili wapi? Sio kwa muazini wa kanisa. Leteni zaka kamili wapi? Sio nyumbani kwa mzee wa kanisa. Leteni zaka kamili wapi? Na hapa ngoja nikuonye mbele. Hii ni msemo wa Waha. Waha anasema sasa nakuonya mbele. Ngoja nikuonye mbele. Ukiona mtu yoyote anayejifanya kuwa mchungaji na hakutii moyo kupeleka zaka ghalani, anakutia moyo umpe yeye kutatua shida zake, tayari umekutana na mtumishi asiye wa Mungu. Si nimekuonya mbele? Maana kuna wachungaji wako bize kupita nyumba kwa nyumba kuomba misaada ya michango ya ujenzi, misaada ya michango ya kununua magari, misaada ya michango ya kusomesha watoto. Ngoja nikwambie, mtumishi wa Mungu kweli kweli atakaa kwenye mfumo wa Mungu, atakutia moyo kusimama kwenye kweli ya Biblia, ili zaka yako isiwe mbaraka kwa Mlawi au kuhani mmoja, iwe mbaraka kwa dunia yote. Walionielewa waseme amina. Naomba nikuonye na nikupe angalizo unapoongelea mambo ya zaka. Zaka huwa haitolewi, zaka huwa inarudishwa. Maana vyote ni vya nani jamani? Hivyo unatoa kwenye vilivyo vyake. Pastor, hiyo mbona ni ngumu? Soma Biblia, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 fungu la 14. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 fungu la 14. Lakini mimi ni nani? Sikia hii Daudi anayosema, mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwa nani? Na katika vitu vya nani? Ni kutoka kwa vitu vya Mungu mwenyewe tumemtolea. Huna chako, vyote ni vya Mungu. Unapokataa kurudisha zaka kwa uaminifu, ni kwamba umemtunishia Mungu misuli na kumwambia huna chako hapa. Mgeukie jirani yako, mtazame usoni, muulize jirani, ni vyako au ni vya Mungu? Anasemaje? Anasemaje? Kama ni vya Mungu, mwambie rudisha zaka kamili kwa uaminifu. Haraka, muda unaisha, niingie kwenye sadaka. Niingie kwenye sadaka. Zaka unapoitoa unaonyesha utii kwa mamlaka ya Mungu muumbaji. Sadaka unapoitoa unaonyesha upendo kwa Mungu aliyetoa vyote kwa ajili yako. Hivyo unapotoa sadaka ni muhimu ukumbuke kuwa moja, Mungu ndiye alitoa sadaka ya kwanza. Kwa hiyo usiende pale unadhani kwamba unafanya kitu special. Kabla wewe mwanadamu hujaweza kutoa chochote, Mungu ndiye alitoa sadaka ya kwanza. Ufunuo sura ya 13 fungu la 8, Biblia inasema mwana-kondoo wa Mungu alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ya kwamba yani kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa, Mungu alikuwa amekwisha mtoa Yesu Kristo awe kafara kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Mwanzo sura ya 3 fungu la 21, baada ya mwanadamu kuwa ameanguka dhambini, Mungu ndiye alikuwa wa kwanza kuchinja mwanakondoo na kumvisha Adam na Hawa ngozi ya mwanakondoo. Kabla mwanadamu hujatoa chochote, Mungu alitoa kwanza. Sema amina. Unapotoa sadaka ni vizuri ukumbuke ya kwamba Mungu alitoa sadaka bora kupitia Kristo. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu alifanya nini jamani? Hafu akafanya nini? Aha, kabla hujatoa sadaka yako, Mungu alitoa sadaka iliyo bora kupitia Yesu Kristo. Kumbuka hiyo. Namba 3, ni bora ukumbuke kabla hujatoa sadaka, ni vyema ukumbuke sadaka aliyoitoa Mungu ndiyo inayokutoa katika kifo, laana ya dhambi na kukupatia tumaini lenye baraka. Kwa nini usiseme amina?
Ni kupitia sadaka ya Kristo ndio tunatoka kwenye zile laana zote za Mwanzo sura ya 3, tunaingia kwenye Wagalatia sura ya 3. Mungu amefanyika Yesu amefanyika laana kwa ajili yetu. Ninajuaje hiyo? Kwa sababu Warumi sura ya 6 fungu la 23 Biblia inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Lakini karama, lakini zawadi katika Kristo Yesu ni nini jamani? Uzima wa milele. Kwa hiyo kabla hujatoa sadaka, kumbuka Mungu alitoa kwanza, Mungu alitoa kilicho bora, halafu Mungu alitoa sadaka iliyokuokoa kutoka kwenye kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo sadaka yako ni mwitikio kwa kile ambacho Mungu amekwisha kukifanya. Sasa basi, mwitikio wako unapaswa uwe wa unyenyekevu. Unasema sasa, pasta, kama Mungu amefanya hivyo, mimi ninaitikiaje hiyo sadaka kamili ya Kristo? Wakorinto wa pili sura ya 8 fungu la 5. Wakorinto wa pili sura ya 8 fungu la 5. Kwanza unaitikia kwa kujitoa wewe mwenyewe kwanza. Ngoja, Biblia imeshatuambia pale kwenye Matendo, Mungu hataki jambo lolote kutoka kwako. Cha kwanza Mungu anachokitaka ni wewe. Ni wewe. Mungu hataki magari yako kwanza, anakutaka wewe. Mungu hataki fedha zako kwanza, anakutaka wewe. Mwambie jirani yako, Mungu anakutaka wewe. Kabla hujatoa, jitoe wewe. Wakorinto wa pili sura ya 8 fungu la 5, Biblia inasema, tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa nani jamani? Kabla hujatoa chochote, jitoe wewe. Itakunufaisha nini kutoa masadaka halafu ukapotea? Dunia hii itachomwa moto, lakini Mungu anataka wewe na yeye muishi milele. Kabla hujatoa chochote, jitoe wewe. Sema amina. Mbili, unaitikia kwa kutoa kwa ukarimu. Usitoe kwa unyimifu. Wakorinto wa pili sura ya 9 fungu la 6, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna nini jamani? Apandaye kwa ukarimu atavuna nini jamani? Kwa ukarimu. Kwanza unajitoa wewe, halafu mbili, baada ya kujitoa wewe ndiyo unatoa kwa moyo wa ukarimu. Namba 3, toa kwa furaha. Usitoe umenuna, umekunjamana, unaleta 100,000, hata kama ni milioni 100 ndio Mungu amekubariki nayo. Usiitoe moyo unataka kupasuka, presha zinapanda zinashuka. Hiyo sadaka haikubaliki mbele za Mungu. Sadaka inayokubalika ni inayotolewa kwa furaha. Ngoja nikusomee Wakorinto wa pili sura ya 9 fungu la 7. Biblia inasema, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na hauwezi ukatoa kwa moyo wa ukunjufu vitu kama hujajitoa wewe kwanza. Utaweza tu kutoa kwa furaha. Utaweza kuleta sadaka ya milioni 500 moyo wako ukifurahi, kama umejitoa kikamilifu kwanza kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alitoa kwanza, Mungu akatoa iliyo bora, Yesu Kristo. Sadaka ya Mungu imetuweka huru kutoka katika laana ya dhambi. Mwitikio wetu, tunajitoa kwanza kabla ya kutoa vitu. Mbili, tunatoa kwa ukarimu. Tatu, tunatoa kwa furaha. Walionielewa waseme amina. Nne, tunatoa kilicho bora. Kwenye sadaka unapaswa kutoa iliyo bora. Sasa wengi wanaleta sadaka za mabaki mabaki. Imeanza wimbo wa sadaka ndio unaanza kutafuta, wewe mama nani leta 2000 hapo. Sisi kutoa change, ukutoa change sasa kwani ulijua tujui katoto tujui kanisani. Sasa mimi na 10,000 hapa, hiyo 10,000 hatuwezi kuitoa yote. Sasa tunafanyaje? Tutafute change. No, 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 no. Sadaka haitolewi mabaki. Kama umechagua kumwabudu Mungu kwa kutoa sadaka, toa sadaka iliyo bora. Kama sadaka ya Mungu ilivyokuwa bora Yesu Kristo, sadaka yako inapaswa iitikie kwa kutoa kilicho bora. Kama umenielewa sema amina. Ninakupa mafungu. Mambo ya Walawi sura ya 1 fungu la 3. Matoleo yake kwamba ni sadaka ya kuteketezwa ya ng'ombe, atatoa ng'ombe mume Mkamilifu. Ng'ombe mume wa namna gani jamani? Mkamilifu. Ataleta malangoni pa hema ya kukutania ili akubaliwe mbele za Bwana. Ni lazima awe mume tena mkamilifu. Walionielewa waseme amina. Kuna ambao hawajaelewa. Mambo ya Walawi sura ya 1 fungu la 10, Biblia inasema na matoleo yake kwamba ni katika kundi, katika kondoo au katika mbuzi, kuwa sadaka ya kuteketezwa, atatoa mume mkamilifu. Kama umechagua kumwabudu Mungu kwa kutoa sadaka, ni lazima utoe iliyo kamili. Kuna mtu hajaelewa. Kuna mtu hajaelewa. Mambo ya Walawi sura ya 22 fungu la 17 mpaka 21, Biblia inasema kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe na wana wa Israeli wote, uwaambie mtu yoyote wa nyumba ya Israeli au wa wageni walio katika Israeli atakayetoa matoleo yake, kama ni nadhiri zao mojawapo au kama ni sadaka yoyote ya hiari watakayomtolea Bwana kuwa sadaka ya kuteketezwa, ili mpate kukubaliwa, mtaleta mume mkamilifu. Mtaleta mume wa aina gani jamani? Katika ng'ombe au katika kondoo au katika mbuzi. Lakini mnyama yoyote aliye na kilema msitoe, kwa kuwa hatakubaliwa kwa ajili yenu. Mungu huwa hakubali mabaki kwenye sadaka, maana sadaka ni mwitikio wa sadaka kamili ya Yesu Kristo. Kwa kuwa hatakubaliwa kwa ajili yenu. Fungu la 21, na mtu awaye yote atakayemtolea Bwana dhabihu katika sadaka za amani ili kuondoa nadhiri au sadaka ya moyo wa kupenda katika ng'ombe au katika kondoo, atakuwa mkamilifu apate kukubaliwa, pasiwe na kilema ndani yake chochote. Sadaka inapaswa kuwa kamilifu. Zaka tumesema hii inaonyesha tu utii kwamba Mungu, vyote nilivyo navyo ni vya kwako. Hivyo yule atakayeangukiwa wa kumi, awe kilema awe chongo, ili mradi ndio ameangukiwa wa kumi, huyo ninamtoa zaka. Sadaka lazima uchague iliyo kamilifu. Nenda, nenda, nenda pale kwenye Mambo ya Walawi sura ya 22 fungu la 24. Mambo ya Walawi sura ya 22 fungu la 24. Mambo ya Walawi tulioko kwenye vituo sura ya 22 fungu la 24. Mambo ya Walawi sasa ndio hiyo. Hiyo ndio mambo ya Walawi. Hiyo ndio mambo ya Walawi. Hiyo hapo ndio mambo ya nini jamani? Mimi nasoma, nitakapokaa kimya nyie mnajazilizia. Mambo ya Walawi sura ya 22 fungu la 24. Mnyama aliyeumia nini? Afadhali mmesema nyie. Mguse jirani mwambie pastor endelea waishie hapo. Hapa inabidi tutumie gia za Pastor Biene sasa. Mnyama aliyeumia nini? Mwambie jirani, mbona kama vile usomi? Huoni? Narudia kwa mara ya mwisho, mnyama aliyeumia nini? Au kusetwa, mimi sijasema, mmesema nyie. Au kuvunjwa au kukatwa, msimtolee Bwana, wala msifanye hivi katika nchi yenu. Hapa inaleta dhana na wazo ya kuhakikisha kama umechagua kutoa sadaka, unatoa iliyo bora. Unakagua kabisa, kagua macho asiwe na chongo, kagua miguu asiwe na kilema. Pastor Shemba, kagua mazagazaga asiwe ameumia. Zaidi ya hapo sasa mtafunuliwa na Roho, mimi siwezi. Hapo ndio mwisho wangu. Lakini fungu hili linaleta wazo ya kwamba msilete mnyama mwenye udhaifu, msilete sadaka yenye udhaifu wowote ule. Ikague na ujiridhishe kwamba hii sadaka ninayoitoa ndiyo iliyo bora kabisa kuliko vyote kwa Bwana. Walionielewa waseme amina. Kumbukumbu la Torati sura ya 15. Na kufundisha tu, kama unatoa sadaka kwa Mungu, toa iliyo bora. Kumbukumbu la Torati 15 fungu la 21, Biblia inasema lakini akiwa na kilema Akichechea au akiwa kipofu au mwenye kilema kibaya chochote, msimsongezee Bwana Mungu wako sadaka. Sadaka yenye udhaifu wowote usiisogeze mbele ya Bwana. Kama unatoa sadaka, unaitikia kwa upendo wa Kristo kamili, Kristo kamili aliyekufa ili wewe upate ondoleo la dhambi, ni lazima sadaka yako iwe kamili na iliyo bora. Kama umenielewa sema amina. Kwenye zaka haijalishi, ili mradi imeangukia ya 10, unasema natii mamlaka ya Bwana kama muumbaji wangu na kama ninayesimama kwa niaba yake, ninarudisha. Awe na kilema, awe na chongo, ili mradi ni ya 10. Kwenye sadaka kagua iliye bora. Hamjaelewa? Nisaidieni watu 20 hapa haraka haraka. Watu 20 njoni basi. Njoni, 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 njoni. Msaidieni pasta kuhubiri, njoni. Mbona naona wanaume peke yao? 20 jamani. Sasa kiranja wa zamu atakuwa, pandeni hapa juu kabisa, pandeni hapa juu. Kiranja wa zamu atakuwa nani? Jamani, wakina mama hampo hapa? Nyie wakina mama njoni, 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 njoni. 20 wamefika? Nani anahesabu? Haya, anzeni kuhesabu huko. 1, 2, 3, 4. Hesabuni haraka haraka haraka. 17. Ninaomba wamama wawili haraka sana. Wamama wawili ninaona wanakuja. Ndio mmechangamka sasa, ndio mumeamka. Mbona wamefika watatu? Haya, njooni, njooni, mmeshajileta kwa Bwana. Kinachotolewa kwa Bwana akirudi. Wamama wawili, ehe, ehe. Alafu pasta pale pale, pasta mwisho pale pale, njoo. Njoo na wewe mzee wangu. Sasa nyie leo, nyie leo, nyie leo mtakuwa ndio nyie si ndio kondoo wa Bwana? Na mimi si ndio mchungaji? Nyie leo mtakuwa kondoo. Nyie ni makondoo wa Bwana. Nawatania, okay? Sasa nendeni upande huu wa mimbari. Nendeni upande huu. Wote. Wote, wote. Sasa nenda tu na wewe sasa, si umekuwa na wewe kondoo wa Bwana. Tufanyeje? Haya, nenda, nenda. Nenda. Nenda kabisa, nenda, nenda, nenda. Muko sawa? All right. Perfect, perfect. Kondoo. All right. Sasa mimi ndio mchungaji wenu. Si mnajua kondoo wanavyofanywa jamani? Kondoo wanavyofanywa jamani, makondoo wa Bwana nyie. Kondoo wa Bwana, safi kabisa. Sasa nataka mimi ni mfugaji, nataka nimtolee Bwana zaka. Nataka nimtolee Bwana nini jamani? Zaka. Ninafungua mlango wa kondoo wangu ambao ni huu. Wanapotoka, kazi yangu mimi ni kuhesabu. Yeyote atakayeangukiwa na fimbo kama wa 10, huyo ni nani jamani? Twende. Kondoo wanatoka. Twende, twende. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Wewe, huyu ni zaka. Huyu ni zaka. Tunaenda tena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Wewe! Mumeona zaka inavyotolewa? Tumekagua. Tumesema yupi ni bora kuliko mwingine. Tumekagua mazagazaga. Tumeangalia kama wana ulemavu. Zaka ni yule anayeangukiwa kama wa 10. Una maparachichi yako, nenda kayahesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ikifika 10, sema hii ni ya Bwana, na kila parachichi litakalo toka hapa ni zaka kwa Bwana. Haleluya. Kama utasahau, vuna maparachichi, weka kwenye matenga, hesabu tenga la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Ukifika la 10, hilo ni la nani jamani?
Umevuna mahindi yako, una magunia 10, unahesabu, itakapofika ya 10, haijalishi umeanzia kushoto au kulia, itakayofikiwa ya 10, hiyo ni ya Bwana. Mnaelewa ninachokisema hapa? Una pesa zako milioni 1, hesabu ya 10 ile laki ni ya nani jamani? Kama zaka. Sadaka sasa. Makondoo rudini. Huku. Zaka ziko wapi? Wale zaka wako wapi? Zaka kaeni hapa. Nyie tumeshawatoa. Nyie tumeshawatoa. Kwenye sadaka tunatumia formula ya kufungua geti na kuhesabu. Kwenye sadaka tunafanyaje? Tunaanza kuchagua, si ndio? Mliona kuna jike lolote linalotolewa kama sadaka? Mafungu yote yalisema mume mkamilifu, kweli si kweli? Kwa hiyo sasa kama tunatoa sadaka, kama wewe unajua ufai kuwa sadaka, tangulia mbele. Wanawake wote toka, hamna sadaka jike. Sadaka zote ni madume yaliyofanya nini jamani? Yaliyonona. Haya, tunakwenda tunatafuta iliyo bora kabisa. Sasa wewe unatafuta nini hapa wewe? Hata wewe una kitambi wewe, toka hapa. Sasa kama huyu ameenda mzee, wewe tangulia bana we. Aha, afadhali umejielewa. Toka mzee, wewe. Sasa blaza, hata wewe si uwe mkweli kwa moyo wako. Wewe kweli wewe ni aliyenona wewe. Alo. Sasa tunatafuta sadaka, tunaendelea. Blaza ni kweli. Tangulia, tutangulia. Wewe mafuta mafuta nini, kagua ulemavu, hauna mafuta ya kutosha, toka. Toka. Sadaka. Sasa blaza, kama yule mrefu ameenda, wewe ndugu yangu, hata wewe. Yaani hata wewe kweli ni uliye bora. Faza, hata wewe mzee wangu. Sasa mzee wewe kweli kabisa, hebu hata wewe tazama. Kweli wewe ndiye uliyenona kweli, tazama. Sasa wewe kama huyu ameenda, wewe unatafuta nini? Sasa wewe mafuta yako wapi? Wewe. Aha. Sasa tunabaki tunatafuta aliyenona, tunatafuta aliye bora. Tunaanza kukagua, unapima uzito. Wewe hautabasamu kama aliyenona, wewe toka. Ikifika kwenye sadaka tunatafuta iliyo nini jamani? Bora. Walionielewa waseme amina. Sasa sijui ni nani aliyetuloga kutuaminisha kwamba zaka ndio inarudishwa kwa ukamilifu na sadaka inarudishwa tu hivi hivi. Nani aliyetudanganya? Biblia inasema unapochagua kumtolea Mungu sadaka, iwe ni sadaka ya nadhiri, iwe ni sadaka ya hiari, ni lazima utoe iliyo bora. Ndio maana tunasema zaka ni 10%, kwa sababu iwe nene. Si mmeona kabisa kuna wengine ni wanene zaidi ya hawa lakini wamerudi? Si mumeona kuna wengine walio bora zaidi ya hawa lakini wamerudi? Zaka iwe nene, iwe nyembamba, iwe na upofu, iwe na ulemavu, hata mazagazaga hatuikagui. 10%. Kwenye sadaka tunasema iwe 10% plus plus plus. Kwa nini ni 10% na kuendelea? Kwa sababu sadaka ni lazima iwe iliyo bora. Huwezi kutoa kilema kiwete, huwezi kutoa mbele za Bwana kama sadaka, kwa sababu sadaka inaitikia, ni mwitikio wa upendo wa sadaka kamili katika Kristo Yesu. Walionielewa waseme amina. Mmenielewa vizuri jamani? Kuna watu wanarudisha zaka kwa uaminifu, hawatoi sadaka. Leo ninawaambia, hakikisha sadaka yako ni bora kuliko hata zaka, maana zaka huwa haikaguliwi, ni swala ya fimbo ya 10, lakini kwenye sadaka ni iliyo bora kabisa mbele za Bwana. Mnaweza mkarudi kukaa. Sasa hebu tuangalie hapa Kwenye zaka na sadaka tuangalie vitu vinavyoendana. Wale wa PA system mnaweza mkanisaidia kuniwekea hapo nyuma. Wale wa PA system mnaweza mkanisaidia kuniwekea hapo nyuma. Zaka ni ya Mungu na sadaka nayo wapendwa ni ya Mungu. Sema amina. Zaka ni takatifu na sadaka pia ni takatifu. Kutoa zaka au kurudisha zaka ni tendo la ibada na kutoa sadaka ni tendo la ibada. Zaka inarejeshwa ghalani na sadaka inatolewa ghalani. Zaka ni 10% ya vile Bwana alivyokupatia. Sadaka ni 10% na kuendelea kwa vile Bwana alivyokupatia. Zaka ni muitikio kwa Mungu kama muumbaji na mmiliki na mtawala, lakini sadaka ni mwitikio kwa Mungu kwa shukrani ya upendo wa Yesu Kristo aliyekufa ili sisi tupate ondoleo la dhambi. Walionielewa waseme amina. Zaka ni kielelezo cha utii. Zaka inaitikia mamlaka ya Mungu muumbaji. Zaka ni unapotoa zaka unaitoa, unaporudisha zaka unarudisha kumwambia Mungu ninakutii. Lakini sadaka ni kielelezo cha upendo na shukrani kwa kile Kristo alichokifanya kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Unaporudisha zaka na hautoi sadaka, unachomwambia Mungu, ninakuheshimu na kukutii, lakini sikupendi. Maana sadaka ni kielelezo cha upendo na shukrani, wakati zaka ni kielelezo cha utii wa mamlaka ya uumbaji wa Mungu. Zaka inatumika kupeleka utume duniani kote kupitia wachungaji na watumishi, lakini sadaka inatumika kufanya maendeleo ya kazi ya Mungu katika eneo husika hapo mlipo. Hiyo ndio tofauti ya zaka na sadaka. Sasa niwapeleke sehemu ya mwisho Haika anapokuja. Sehemu ya mwisho ni Matendo. Fungu la mwisho ni Matendo sura ya 5 fungu la kwanza mpaka la 4. Matendo sura ya 5, Haika anapokuja, fungu la kwanza mpaka la 4. Biblia inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye, afadhali mke wangu umesimama hapa, tuwe tunasaidiana kwenye haya mambo. Narudia tena, Matendo sura ya kwanza, sura ya 5, nasoma kuanzia fungu la kwanza. Mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Unapokula zaka humdanganyi mchungaji, unamdanganya Mungu mwenyewe. Unapoleta sadaka kilema isiyo bora, haumdhihaki mchungaji, unamdhihaki Mungu mwenyewe. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri Sehemu ya thamani ya kiwanja kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ili kuwaje hata ukaleta neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Mungu anapokubariki halafu usirudishe 1 ya 10 kwa uaminifu. Mungu anapokubariki halafu usitoe 1 ya 10 na kuendelea kwa uaminifu, haujamdhihaki wala kumdanganya mwanadamu. Umecheza na Mungu mwenyewe na umegusa vilivyo vitakatifu. Wimbo unapoimbwa, kama unajua umewahi kula zaka na sadaka, umegusa vya Mungu, hujaheshimu vitakatifu, wimbo unapoimbwa kimbia uje hapa mbele. Kimbia, kimbia, kimbia. Unajua hujawa mwaminifu, njoo,
Yote namtolea
njoo. Kule kwenye vituo, unajua wewe umekuwa unakula zaka, unakula sadaka, njoo.
Yesu, moyo wangu ni wake,
Wale ambao mlibatizwa hamkujua, mnasema hii ni nuru, sasa tumeijua na tunaipokea, njoo. Wale ambao mlikuwa hamjui na mmekuwa mkila pasipo kujua, nawe njoo.
ninavutwa na upendo kwa hiyo najitoa yote kwa Yesu, yote kwa Yesu.
Njoo. Imba mama, imba, imba. Njoo, panda juu. Njoo. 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 Sogea nyuma, sogea nyuma, wapeni wengine nafasi.
Upendo wako hushinda Yesu natoa
Zaka ni takatifu, sadaka ni takatifu. Zaka ni ya Mungu, sadaka ni ya Mungu. Zaka ni ya kutegemeza wabeba injili na wachungaji na watumishi katika nyumba ya Bwana.
yote namtolea
Sadaka ni ya kuimarisha utume katika eneo husika. Panda juu, panda juu, panda juu.
Yesu na inamika
Panda juu, panda juu, panda juu. Panda juu. Panda juu. Njoo.
pake
Umecheza na umegusa vitakatifu kwa kujua au kwa kutokujua. Njoo.
nimeacha na anasa kwako Yesu nipokee
Njoo. Kule vituoni, waiteni watu, waiteni watu. Waiteni watu. Waiteni watu. Njoo haraka. Njoo.
yote kwa Yesu,
Tutafunga hapa, tutafunga hapa. Lakini kule kwenye vituo wito utaendelea. Kule kwenye vituo wito utaendelea.
yote kwa Yesu.
Wazee wa kanisa, wachungaji, wakuu wa vituo, wale mlioko majumbani, mtaendelea na wito. Hapa lazima tufunge, muda umetuishia.
Upendo wako hushinda Yesu natoa
Lakini njoo. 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 Dakika 3 tutafunga hapa. Baada ya dakika 3 tutafunga hapa. Wazee wa kanisa, wachungaji, wale wakuu wa vituo, wainjilisti, iteni watu, iteni, iteni, njoo.
yote namtolea Yesu, nifanye niwe wako, nipe Roho wako Bwana, anilinde daima,
Yes.
Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Nuru ya uso wake waangazie na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu aangazie nuru yake katika njia muipitayo. Awabariki mijini, awabariki vijijini, awabariki mwingiapo, awabariki mtokapo. Na leo kwa neema yake awatoe katika maisha ya dhambi ya kukosa uaminifu, na muwe waaminifu hata katika vile alivyowapatia. Tumaini lenye baraka lidumu likiwaka ndani yenu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Kila anayeamini na aseme amen.